Sheila. Sheila. Yule mtoto nimepiga saundi moja. Kanielewa vibaya mno.
Sheila huyo?
Oya we.
Eh?
Acha mwanangu. Yule mtoto nakwambia, yani yule sitomuacha.
Samahani kakangu.
Bila samahani.
Napenda nikufahamu, japo mume wangu amenifahamisha. Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Mpate.
Unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Kitu kimoja mwanangu.
Kitu gani?
Si mwanafunzi yule?
Wewe, sasa mwanafunzi kitu gani?
Eh?
Mwanafunzi afu mimi nina hela pale napeleka posa. Mambo ya mwanafunzi wapi na wapi mwanangu?
Sawa, na hapa kwenye kijiji chetu umefuata nini?
Ni swali zuri. Kwanza awali ya yote mimi ni mwanachuo, niko mwaka wa 3 katika chuo cha masuala ya madini. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha kujiandaa na kumaliza chuo. Kwa hiyo huwa tunakuwa na mitihani ya mwisho ya kuweza kuhitimu masomo yetu. Kwa hiyo kutokana na nilichukua mambo ya kuchunguza madini, kwa hiyo nikafanya utafiti wangu na kugundua kwamba kijiji chenu kina moja ya madini. Kwa hiyo dada yangu, swali lako ni kwamba jibu ni kwamba nimekuja kwenye kijiji chenu kwa ajili ya kufanya uchunguzi au tunasemaga sisi research, au kwa jina lingine tunasema utafiti juu ya madini yaliyokuwepo katika ardhi yenu.
Mwanangu yule mwanafunzi hata ukipeleka atakataa.
Wewe babu, hebu acha kuniambia habari hizo. Nishakwambia hivi, yule mtoto kanipenda na mimi nimempenda. Kwa hiyo pale mimi napeleka posa.
Watakwambia huyu mwanafunzi.
Wewe ndugu yangu, kwa nini huelewi?
BUNDI.
Shemeji huyo.
Basi sawa. Karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Nisikie kama uko nyumbani.
Nashukuru sana dada, nashukuru sana sana sana.
Wewe. Hey. Kwa nini unielewi? Nimekwambia sikupendi. Sasa sikia nikwambie, sitaki unifuatilie. Yaani katika maisha yangu sitaki unifuatilie hata kidogo. Sijui unanielewa wewe? Sitaki mahusiano na wewe.
Kwa kaka. Mungu simesema mtoto kaingia kwenye mfumo wewe. Mtoto kasema mtoto si yuko kwenye mfumo, mimi nataka nikaoe afu shida nawe.
Oya, sikia kwambie. Oya. Ishavuruga. Kikao kimekushinda hii. Oya, toka hapa. Toka!
Braza vipi?
Fresh, niambie.
Safi, mambo?
Fresh, kwema.
Kwema kabisa.
Karibu.
Asante. Hapa maisha.
Enjoy. Kuna mteja huko.
Hivi shogangu Sheila, kwani ndio kumuelewa kaka wa watu?
Shoga yangu, kaka yupi huyo?
Usijifanye kama umjui, Tula boy.
Shoga, umenitajia kichefuchefu.
Vipi dada? Safi, mambo? Nilikuwa nahitaji maandazi. Maandazi shilingi ngapi?
Maandazi shilingi 100.
Okay. Chai?
Chai 300.
Basi naomba chai, naomba na maandazi matatu.
Sawa.
BUNDI.
Sikia shoga yangu nikwambie.
Mimi simpendi Tula Boy, kwanza sitaki kuingia kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Mimi mwanafunzi hujui?
Sasa kwani ukiwa mwanafunzi ndio huwezi kuwa na mahusiano shoga yangu? Huyo huyo Tula Boy ipo siku atakuja atakusaidia kwenye masuala ya vitini ya nini, ukafeli ukakosa hata hela kwenda kuchukua vitini huko na akakusaidia yeye. Sio kila kitu mtegemee mamako na babako, shoga yangu upo.
Shoga yangu, hata wewe si mwanamke unaweza ukaenda.
He, mie tena? Angekuwa ananitaka mimi angenifuata kakuchagua wewe.
Okay. Asante. Hela unalipa sasa hivi au mpaka ukimaliza kunywa chai?
Lipa tu.
Nalipe? Sawa. Asante dada.
Shoga yangu, ngoja nikupe ubuyu.
Ubuyu gani tena shoga yangu?
Mwenzangu si yule ifi yako?
Ifi yangu?
Ndio.
Ifi yangu nani tena?
Si yule Sheila.
Sheila na nini tena?
Mwenzangu kapata bwana.
Bwana kwenu kuna utulivu mzuri sana.
Ah, huku bwana ni hivyo. Kuku naona kuku wa kienyeji wale.
Ah, I see.
Bwana.
Na mfano kuku kama ile pale unauzwaje huko?
Ah, kuku pale za shilingi 10,000 mpaka 15,000.
15,000.
Huko mjini sijajua nyinyi mnauza shilingi ngapi.
Ai ai ai, bwana ndugu yangu hasa siku za sikukuu wale ni balaa, wanapanda bei pale, unaweza kushangaa paka unafika paka muda mwingine mpaka 40,000 kwa jogoo mpaka 40.
Kwa jogoo. Ah, kweli.
Vipi kuhusu Tula naye?
Huyo Tula ana chake.
Oh, mbona makubwa.
Wewe.
Hapa mimi ni nyumbani brother.
Ah, okay.
Hapa mimi Naishi hapa.
Unaishi hapa kumbe? Okay.
Sasa ngoja nikachukue kiti.
Naam.
Tuje kukaa tuongee kidogo.
Aisee, nashukuru sana ndugu yangu.
Haya bana.
Ah, aisee. Nzuri sana. Bundi.
Mlikuwa mnaongea nini hapa?
Ah, kaka yangu mwasi, tulikuwa tukuongelea, tulikuwa tunaongea mambo yetu.
Nauliza mara ya pili. Mlikuwa mnaongea nini hapa?
Amna sasa kaka tuja kuongelea hayo Simba, kwa tunaongelea tu mambo yetu hapa.
Wenyewe. Kodi hizo jua sipendi ujue. Tula tula. Wenyewe. Hebu poteeni kwanza hapa.
Ila halipendi limekataliwa mfye.
Hapa mimi naishi na mjomba wangu.
Aha. Sawa sawa.
Naishi na mjomba wangu, ila yeye ni mtu wa kushinda shambani. Akitoka saa 12 mpaka saa 12 jioni Anarudi.
ndo anarudi.
Sasa mara nyingi nakuwaga mimi tu hapa.
Okay. Na aisee, naona udongo mwekundu sana. Kilimo chenu hasa ni nini huko?
Kilimo chetu sana sisi mahindi, miogo pamoja na mbaazi.
Okay, na ni kweli udongo mwekundu huwa unapenda sana hasa miogo.
Sana sana miogo.
Vipi maharage mnalima huko?
Maharage tunalima, ila kuna kijiji fulani kipo mbele hapo, huko wanalima sana maharage. Ila tunalima na sisi hapa.
Maharage. I say. Unajua nikwambie kitu bwana Asnadi. Kwanza nimependa sana mazingira ya hichi kijiji chenu. Nimependa sana hasa nikiangalia hizi nyumba za asili kabisa, unaona? Yaani I say. Hebu ngoja kwanza. Na udongo huko. Bwana. Huyu maki huu ni udongo kabisa huyu.
Huu ni udongo. Hapa ndani kuna miti inaitwa mabanzi.
Mabanzi.
Marefu. Yanachimbwa mpaka chini. Alafu kuna hizi, kuna zona hizi. Hizi fito zinaitwa fito au kombosha.
Kombosha.
Zinafungwa, alafu sasa unakandikwa na udongo. Hapa hata inyeshe mvua aina gani, ni safi kabisa na nyumba hizi imara sana.
Hamjachanganya na cement wala nini?
Hapana.
Bwana ni bonge moja la, yani tunasema sanaa hii ni sanaa.
Ni sanaa
imetumika hapa.